بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukusanya katika nyumba yake katika siku tukufu, kwa ukarimu wake Allah subhanahu wa ta'ala tumwomba atusamehe madhambi yetu sote, atufutie maovu yetu yote, atubadilishie yawe ni hasanat na tayibat kwake Mola subhanahu wa ta'ala. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila mwenye dhiki Mola subhanahu wa ta'ala amuondolee. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala kila ambaye kwamba ni mgonjwa ama ana mgonjwa wake, tuambiwa kuna ndugu yetu mamake yuko ICU, Mola subhanahu wa ta'ala ampe yeye shifa, na kila Muislamu ambaye kwamba aumwa na hili ama na lile, Mola subhanahu wa ta'ala amjalie shifa. Waliotangulia mbele ya haki katika wazee wetu, famili zetu, jirani zetu, Mola subhanahu wa ta'ala warahamu, na kila mwenye msiba Mola subhanahu wa ta'ala ampatie kwa msiba wake thawabu na ujira na badali njema inshallah ta'ala. Ndugu Waislamu, tuko katika mwezi wa Oktoba mwaka 2025, mwezi ambao kwamba hivi karibuni kwa history ya watu wa sasa ni mwezi wa huzuni sana kwa ndugu zetu Waislamu wa Palestine ambao mashambulizi walianza kushambuliwa miaka miwili iliyopita tarehe 7 Oktoba. Leo tukiwa tarehe 10 katika mwezi wa Oktoba, imepita miaka miwili, zimepita miezi 24 imepita, wiki 105 zimepita, siku 734 mpaka leo. Zote hizi ilikuwa ni tabu na shida ambao kwamba wanaishi ndugu zetu wa Gaza, Palestine. Lakini upande wa pili ni mafunzo kwetu sisi ambao kwamba tuangalia, twatizama, twafuatilia. Ni mafunzo kwa walimwengu wote. Kwa miaka miwili haya watu ambao kwamba hawana silaha ya maana ya dhahira, silaha ya moyo, silaha ya dua hushinda silaha zote za maadui. Lakini zungumza yani silaha ambayo kwamba tuweza kuiona kwa macho, material, physical. Ukiwaangalia hauwezi kuwalinganisha hata na nchi, hata na jimbo lote la nchi yote. Yani uwezo wao uko chini sana. Kwa mali hawana lolote, kwa support hawana yoyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wapambana na adui ambaye kwamba ndiyo mwenye silaha bora zaidi duniani, mwenye teknoloji zaidi duniani, mwenye jeshi kubwa duniani na mwenye support ya superpowers duniani. Kisha adui huyu apambana na mtu mnyonge kama huyu Gaza kwa dhahir, miaka miwili ajaribu kumuua, kumuumiza. Lengo nini? Lengo lake ni kuvunja will ya kuwa hawa wawache hii kadhia ya Palestine, hawa wawache hii kadhia ya Masjidul Aqsa, hawa wasahau Quds, hawa wakubali kugurishwa tahjir, watolewe Wafanyiwe evacuation kutoka Gaza Strip wapelekwe Egypt ama wapelekwe Jordan, wapelekwe kwingine. Hivi vita vikianza, lengo ilikuwa ni hilo. Leo miaka miwili imepita, hawa hawa walioanza vita wamesema njoni tukae tuzungumze. Sasa sijui utasema ni ushindi ama ni kushindwa kushinda kwa adui, ama ni sisi tumeshinda. Ni adui ameshindwa kutushinda ama sisi tumemshinda yeye kutushinda. 2 good years mpaka wewe uje useme njoo tukae tuzungumze, ina maana umeshindwa kupitisha ajenda yako. Na ikiwa umeshindwa kupitisha ajenda yako kwa silaha zote ulizonazo wewe, kwa watu ambao kwamba ni wachache, hawana silaha, hawana support la Muislamu mwenzao wala Mwarabu, isipokuwa wachache Yemen, Iran, fulani na fulani, huku na huku Lubnan, lakini kihakika Waislamu wenzao, Waarabu wenzao, kila mmoja atizama zaidi, Allahumma ansur ikhwanana fi Palestine. Hiyo ikipatikana alhamdulillah. Lakini miaka miwili imepita mpaka wewe ukiwa mimi fulani nakaa na fulani, madamu tumekubali kukaa kuzungumza, wewe kiti hichi mimi kiti hichi, maanake mimi na wewe nguvu zetu zimelingana. Kwa hivyo hiyo tayari ni ushindi ndugu yetu wa Gaza kupata. Na ushindi huu haukupatikana isipokuwa kwa subra yao, kwa kuvumilia kwao, kwa steadfastness yao ya kuwa sisi imani yetu ndio yenye kutuongoza. Wakafuata wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, musiwe wanyonge, musihuzunike kwa wale wanaokufa, wale wanaumia, mukaona umeshindwa. Nyinyi ndiyo mumeshinda. Kwanza, anayekufa kwenu aenda pepo, anayekufa kwenu ni shahidi, anayeumia kwenu siku ya Kiyama akifufuliwa atasema nirudishe tena, afadhali nikatwe mikono miwili baada ya mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi, siku ya Kiyama watu watakapowaona wale waliopata mitihani, maradhi duniani, watasema ya Rabbi, afadhali na sisi tungepata zaidi ya wao. Lakini sisi vipimo vyetu tuangalia duniani peke yake. Maskini hana mkono, amekosa mato, amekosa maguu, amekosa nyumba, amekosa kadha. Hujui badili yake ile yapata nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhiratu khairun wa abqa, yaliyoandaliwa akhira kwa Muislamu anayevumilia kwa msiba unaopata ni bora na ni yenye kudumu. Duniani ukapata mikono yote miwili, macho yote, siku fulani itafika utaondoka, utaacha hapa ule mwili, utakaa kaburini. Kama utakuwa salama utabaki pale pale, kama hauli na wadudu. Kwa hivyo alhamdulillah na Allahu akbar, baada ya miaka miwili ya kila dhulma iliyofanyika, lakini mwisho wa kuisha wamekaa chini wakasema njoni tuzungumze, tuangalie vipi tutafanya ceasefire. Na kwa sababu Muislamu siku zote ni mtu wa amani, siku zote Muislamu ataka salama, ataka amani, afshu salama bainakum. Uislamu jina lake ni Uislamu, ni usalama na amani. Akiambiwa njoo tukae hakatai, wa in janahu lisalmi fajnah laha. Lakini tunajua kawaida yao watasema ceasefire, ikipita mwezi, mwezi na nusu wataanza tena. Lakini sisi twafanya hii ni ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na twafanya twajua hii ndio nusra, kuwa sisi tumemshinda yeye kupata lengo lake, na silaha zote na media yote na kila alichokifanya yeye. Lakini watu wachache ndani ya Gaza, ndani ya Palestine wakasimama samiduna, thabituna, sabiruna, mujahiduna, wakaweza kukaa kwa kuvumilia, na Allah subhanahu wa ta'ala akawapatia ushindi huu. Haya yote ukiangalia statistics, watu waliokufa, nyumba zilizovunjwa, hospitali zilizovunjwa, mashule yaliyovunjwa, kwa hisabu yani haziingia akilini. Waliokufa peke yake wakaribia 100,000. Hii tena hizo ni ambao kwamba hawajulikaniwa, ambao hawajulikaniwa Allahu aalam. Waliokuwa injured 200,000 yakaribia. Ambao kwamba wako homeless waambiwa ni 288,000 families wako homeless.
Nyumba zilizobomolewa, yani flats ama nyumba ambazo kwamba units zilizobomolewa takriban 600,000 zimevunjwa. Ukisema hospitali, ukiangalia katika hawa watu waliokufa katika 100,000 kuna walimu, ukiangalia education sector kuna walimu, kuna wanafunzi, kuna mashule, kuna maimamu, kuna mashekhe, kuna makadhi, hao wote wamekufa. Ukija katika health sector kuna madaktari, kuna kadha. Ukija kila katika sekta yote ya jamii kuna watu ambao kwamba wamekufa katika hawa 100,000 waliokufa. Lakini wote hawa wametolewa li ajli Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kupata Palestine na Quds kusimama msimamo wa haki bila kudhulumiwa. Na mengi ambayo kwamba yamefanyika. Ukiangalia, nenda kwa internet utapata statistics ambazo zimetolewa kuwa watu wangapi, watu wangapi, wangapi. Lakini Allah asema wa antumul a'launa. Hii sisi hatuhesabu kuwa ni hasara, sisi tuhesabu hii ni ushindi. Wamepata shahada, wapata janna. Angalia upande wao, upande wao hasara kwanza ya kipesa, wasema tourism sector $3.5 billion hasara katika hii ni industry moja peke yake ya utalii, hasara bilioni 3.5. Wakiulizwa gharama ya vita imewachukua pesa ngapi, kila mmoja atoa hesabu yake. Waziri wa finance atoa yake, Central Bank yao yatoa yake, wote wako katika 80 billion, 100 billion hapo dollars, si kanyamani. Wazungumza $100 billion hasara waliopata katika kufanya vita hivyo. Mwisho wa kwisha toka chini tuzungumza, hamkuweza kututoa, hamkuweza kuvunja ile irada na will kuwa Quds ni ya Waislamu, kuwa Aqsa ni ya Waislamu, na kuwa sisi tutabaki kupigania Aqsa yetu ila akhir alhaya. Hasara zote hizo. Hasara nyingine, hawa watu Mayahudi na Mazayuni walikuwa waungwa na watu wengi duniani wakionekana wamedhulumiwa. Leo fungua TV, fungua TikTok, fungua Instagram, fungua YouTube, si Brazil, si Colombia, si Spain, si nani, si nani, watu wamejua ukweli kuwa hawa kila siku walia walia, kumbe wao ndio wenye kudhulumu watu, kumbe wao ndio wenye kuua watoto, kumbe wao ndio wenye kuua wanawake, kumbe wao ndio wenye kubomoa misikiti na makanisa. Ni ushindi ama si ushindi huu? Kuwa ukweli umefichuka, kuwa Yahudi siku zote na Zayuni siku zote ilikuwa akilia bure. Yeye ndo manake mambo hayakuanza 7th October, mambo haya yameanza 1948, ikaja 1967, 1973, 1919, ikaja zikaingia 2000. Zote hizi ni history ambayo kwamba yajulikaniwa na tukiwa sisi Waislamu tuisome, tuje tukaonekana kuwa kumbe vita vyote vilianza 23 October. Hii ni ya juzi, hii ni last episode, bado kuna new edition itakuja. Hii ni series ya mwisho iliyotoka, lakini walianza kitambo, na wakati ule hakuna media, wakisema sisi tumenyanyaswa, hawa ni magaidi Waislamu, ikaenezwa ulimwengu wote, Waislamu nani? Magaidi. Waislamu hawa magaidi, tumesema mtume wao amepigana vita kadhaa, watu waliokufa baina Waislamu na makafiri hawakufika 1000. Nyinyi katika mwaka mmoja miwili mmeua watu 100,000. Gaidi nani gaidi? Uliza World War 1, World War 2 wamekufa watu wangapi? Uliza Hitler aliua watu wangapi? Hao wote si magaidi, hao wote ni Nobel Peace Prize winners, wanaitwa Nobel Peace Prize winners. Tu katika ulimwengu urongo umekuwa ukweli, ukweli umekuwa urongo. Haya yaliyoendelea Gaza miaka miwili, twajua sote kuwa Yahudi peke yake hafanyi, lazima ana superpower ambao kwamba wamsupport na wamsukuma. Leo superpower huyu amekuja amesema mimi ndio Nobel Peace Prize winner, mimi ndio nimewaweka chini, mimi ndio nimewafanya wakazungumza wakapatana, kwa hivyo mimi kesho kutwa nipawe ile prize ya Nobel Peace Prize winner. Yani wa zamanan nukisat ahwaluha, abyad imekuwa aswad, aswad imekuwa abyad, white ni black, black ni Uwizi ni ujanja, uaminifu ni ujinga. Ama si hivyo? Sasa leo mtu akiwa mwizi ambiwa nini? Mjanja huyo. Mtu akiwa mkweli mwaminifu ambiwa huyo afai zama za masahaba, huyo hayuko up to date, ameachwa nyuma huyo, shapitwa na wakati huyo, bado anazungumza kweli wewe. Wewe bado ukiulizwa wasema kuwa umefanya. Yaani wewe ukiwa kile ukiwa tapeli uitwe mwizi, waitwa mjanja, smart. Smart, he's a smart guy, manake mwenye kuiba sana. Huyu mjinga manake hana kipawa amana, aregesha mwenyewe. Ndio ulimwengu wa sasa. Watasema women rights ndio wenye kuua wanawake, children rights ndio wenye kuua watoto, terrorist waita wenye amani waitwa terrorists, wenye kuua waitwa wapawa zawadi kwa wameshinda Nobel Peace Prize, Jaizatu Salam. Ndio tuishi ulimwengu huu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kuwa kashifu, azidi kutuonyesha ukweli wao kuwa ni watu ambao kwamba ni warongo, na tukishajua kuwa ni warongo katika mambo haya tu ya dhahir, je, sisi Waislamu leo twafaa hawa watu ndio tuwachukue ndio role models wetu kuwaiga? Leo Muislamu haircut yake, mavazi yake, type of studies zake, chakula chake yuwala kulingana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote, kuvaa, kuvua, kutembea, kusafiri, yote kunyoa, wafanya kulingana na mwongozo wa Mtume ama mwongozo wa mtu ambaye kwamba yeye yuko tayari leo kupiga vita? Haipigi vita Gaza, apiga vita Uislamu. Kwa nini? Sisi tumesema Uislamu ulipokuja, umekuja Mtume katika wakati mnyonge aonewa na mwenye nguvu. Kina Bilal, kina Sumaya, kina Ammar bin Yasir waonewa. Mtume alipokuja akasema hii haifai, kina Abu Jahl wakakasirika, kina Umayya wakakasirika, kwa sababu pawa zao zinakuwa zinapunguzwa nguvu zao, wanapawa wanyonge haki. Na ndio leo hao hao Abu Jahl na Bilal tunao leo Zayuni na Gaza. Kwa hivyo vita vao havipigi Gaza, wapiga Uislamu, kwa sababu Uislamu hautaki dhulma. Wao wataka kuendelea kufanya dhulma, wataka kuendelea kunyanyasa watu. Lakini zamani ilikuwa wakinyanyasa kwa kunyanyasa, leo wanyanyasa kwa jina la kutengeza. Leo zamani wakiharibu kwa kuwa wajua sisi tuharibu, lakini leo waharibu waambiwa sisi tuwatengeza, sisi tuwakoloni, sisi tumekuja kuwa colonize, kuwa civilize, kuwainua maisha yenu, kuwainua kiuchumi. Kumbe wapatia madeni, na mwisho wa kwisha wafundisha mambo ambayo sio. Mwisho wa kwisha hamuna uchumi wowote mwajenga, mwategemea uchumi wao. Mwisho wa kwisha wakisema hii LGBT ipite, itapita, kwa sababu wewe huna qarar, huna decision. Kwa nini? Kwa sababu huna uchumi. Na uchumi huu kwa nini huna? Kwa sababu aliyekupangia system ya uchumi ni yeye kafiri. Na kwa nini apange hivi? Kwa sababu hataki Uislamu haki ishinde batil. Lakini siku zote waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil. Allah asema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Kwa hivyo twaona urongo wao, tujihifadhi Waislamu, wanaume, wanawake, watoto. Hawa si watu wa kufuatwa, hawa si watu wa kuigwa, hawa ni watu wa kufanyiwa boycott. Kabla ku boycott KFC na Pepsi na hii zote tufanye boycott, lakini kwanza tu boycott tabia zao, tu boycott fashion zao wanazovaa, tu boycott uwizi, tu boycott kamari, tu boycott uzinifu. Haya yote ambayo kwamba wao wayaleta LGBTQ, sisi tuyakatae, kwa sababu haya yote yameletwa na watu ni maadui wa Kiislamu, ni watu ambao kwamba hawataki Uislamu udhihiri. Leo Uislamu ulipokuwa, Mtume alipokuja nao sallallahu alaihi wasallam, khilafa ikaendelea, uadilifu ukaenea mpaka kufika hali kadhi wa Madina amhukumu Saidina Ali na Yahudi wote wafanyiwa, wamekuja Saidina Ali amekuja kushtaki, Yahudi ana ngao ile junna, ngao dhiraa yake, Anayo nani? Ya Mtume anayo yule. Saidina Ali asema hii ni yangu, huwa asema hii ni yangu. Kadhi yule aweza kudhania Saidina Ali aweza kusema urongo? Bila shaka Saidina Ali ni mkweli, lakini justice yasema kila mmoja asikizwe. Justice yasema lazima ushahidi, hata kama wewe ni sahaba lazima ulete ushahidi. Uadilifu huu uliomweka Muislamu na Yahudi katika koti moja, ikaweka ikaangaliwa haki na uadilifu bila kuangalia huyu ni Saidina, huyu ni kazini yake Mtume, ni mkwe wa Mtume, ni sahaba, huyu ni Yahudi, lakini wakawekwa katika uadilifu, ikaangaliwa haki iko wapi, mpaka kaleta ushahidi. Uadilifu huu ukaenea mpaka wakati wa Saidina Umar ibn Abdul Aziz wa khilafa yake miaka miwili, amani ikaenea barran wa bahran, waambiwa hata fisi akiona mbuzi hamshambulii. Yani hiyo ni mubalagha katika amani iliyoenea, na huu ndio Uislamu. Lakini hawataki Uislamu huu, hawataki maadili haya. Wataka maadili mmoja apate nguvu, mwingine awe mnyonge, huyu ale rasilimali za mwenzake, amnyanyase, amuonee kila siku. Wala hiyo Quds hiyo ni jina tu, hiyo kuwa wao wataka Baitul Maqdis kuwa nini, yote hizo ni propaganda. Kihakika wao wataka kuvunja irada ya Waislamu, wataka kuvunja yani zile vitu ambavyo kwamba Waislamu wanazichukua ni muqaddasat, vitu ambavyo ni holy kwa Waislamu, wao wazivunje, waonyesha Waislamu nyinyi hamuna history yoyote, nyinyi hamuna kitu cha kushika, hamuna cha kutegemea. Kwa hivyo Waislamu tuamkeni, turudini katika mafunzo yetu ya Kiislamu, tuwa boycott watu ambao kwamba wampiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tu boycott bidhaa zao, na zaidi na zaidi tu boycott fikra zao. Leo wamechukua mioyo yetu, wamechukua leo tuambiwa Kenya impata uhuru 1963, sio? Tanzania impata uhuru kwa mkoloni ametoka, lakini fikra za mkoloni ziko zinaendelea. Uhuru wa mwili, lakini fikra zako ziko wapi? Fikra zako ziko kwa mkoloni. Syllabus masomo aliyokupangia wewe usome, kesho uajiriwe kazi tu wewe. Kila yani wewe usome kuanzia 1963 mpaka 2025, nyinyi mwasoma muingie katika leba, muandikwe kazi, muandikwe kazi. Hakuna anayesoma kwenu akawa ni mvumbuzi, akawa akatengeza nuclear, yuko pengine apatikane nusu mtu. Lakini masomo mnaopewa nyinyi ni masomo ya kufanya vibarua. Nenda beba hii peleka pale, nenda fanya hii peleka pale. Nyinyi hamutengezi kitu, nyinyi mwatumia kilichotengezwa. Na alotengeza nani? Ni yeye. Akisema haifanyi kazi, tanyamaza, utasema basi yes sir, yes sir. Yahudi ana haki, utasema yes sir. LGBT ni sawa, utasema yes sir. Kwa nini? Kwa sababu asema Imam Sha'rawi rahimahullah ta'ala, man lam yakul min fa'sih la yatakallam min ra'sih, yule ambaye kwamba hali anacho, yani kwa ardhi yake, hali kwa nguvu zake, hawezi kuzungumza mind yake. Siku zote atakuwa ni kama remote tu yeye. Kama ile unajua zile application size ziko Siri, si nani, sema hivi, nasema hivi, kama kasuku yani, sema hivi, ukasema hivi, kubali sahihi hii mazungumzo endelea, support support, pinga pinga. Wewe utakuwa wafuata, hata ukipinga utakuwa wapinga kwa maamrisho yake, ukiunga kitu waunga kwa maamrisho yake yeye anaye control. Na sisi ni watu twalia siku zote, twasema tutaka freedom, huria, huria. Uislamu bana wanawake, tusiambiwa hivyo eh? Uislamu bana barobaro. Twatoka katika ubudia ya Mungu twaingia katika ubudia ya wazungu. Wewe wasema bana Uislamu umenibana bana, mimi lazima nkinyoe ninyoe hivi, lazima nikivaa nivae hivi, lazima nivae hijab, lazima nivae ninja. Uislamu huu umenibana. Umetoka katika vibano vya Mungu umeingia katika vibano vya nani? Vya mzungu. Leo umekuwa wewe lazima uvae kitu fulani, lazima uvae fashion fulani, lazima ule chakula fulani. Kama hujakula chakula hicho, wewe ona hujakula chakula, hata ukawa Maka na Madina. Leo kuna watu wakaenda umra Maka na Madina, kule ni Arabuni, utafute khubz, utafute ful, utafute ruz, utafute mandi, utafute kadha. KFC iko wapi? Sijui aitwaje, wengine majina hatuyajui, ndio hayo. Hii iko wapi? Sijui kaonekana natangaza kampuni fulani na fulani. Yani zote hizo mtu atafuta hii, ashazoea, yani yeye amefungwa. Sasa huyu kweli amekuwa free, ametoka katika utumwa wa Mungu ameingia katika utumwa wa nani? Utumwa wa mzungu. Kwa hivyo tufungueni fikra zetu.
Tusomeni elimu, wala tusisome tulichopangiwa kusoma na wao. Tusome yanayostahiki kusomwa. Tusome kuwa sisi na sisi kesho tuwe ni wavumbuzi, kuwa na sisi kesho tuwe na sei. Sisi Kenya, sisi tuna amri, tuhesabiwe katika wale watano ambao kwamba wana ile vitu sijui Kenya weke ndani pale. Tuwaota hivyo ama tuote? Tuwaota sisi kwa baraka tu miaka yote, tuwaota sisi kutumika tu miaka yote. Hawa wakisha vote, sisi ndio tu vote. Kaenda katika United Nation, wewe wasubiri tu watu fulani, France amevote, fulani amevote, na wewe ndio vote yako itaenda pale, itaenda pale alipokwenda bosi wako. Hakuna bosi zaidi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna bosi anayefaa kufuatwa na kuigwa zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bosi ambaye kwamba amekuja kuwatoa binadamu katika utumwa wa kina Abu Jahli na kina Umayya, ndio hawa Abu Jahli wa leo, akawapeleka katika kuwa ni watumwa wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bilal alikuwa ni mtumwa wa nani? Umayya. Alikuwa kila anachosema Umayya akisema sawa. Alipoambiwa kuna Mungu, Mungu habagui mweusi na mweupe, Mungu habagui mume na mke, Mungu ambaye ni mwadilifu, Mungu ambaye ni mmoja hana mwenzake, Mungu ambaye ni kadha, akasema ahadun ahadun ahad ahad. Akafanya Umayya ya kufanya, ndio mzungu wakati huo aliofanya, akashindwa, lakini Bilal akabaki na Mungu wake ahadun ahad. Na sisi katika ulimwengu wa leo tuko katika jahilia ile ya wakati ule, tena jahilia mbaya zaidi. Mtume anasema bada ad-dinu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba Allahumma ij'alna minhum. Mungu atujalie katika ghuraba, Mungu atujalie katika wale watu wanapoharibika wao watengea, pale mambo yanapoharibika wao watengeza mambo, hawafuati bendera kufuata upepo. Watu waenda huku na waenda huku, wao mizani yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hichi kwa mtume ni kizuri, ni kizuri. Hichi kwa mtume ni utapeli, ni utapeli. Hata kama mzungu anasema ni ujanja, mtume amesema huu ni urongo na ni utapeli na huu ni khiana, itabaki hivyo hivyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala awanusuru wetu wa Gaza, azidi kuwapatia ushindi, na wale ambao kwamba wameahidiwa kutolewa. Angalia katika makubaliano yao ni kuwa Gaza watatoa watu 20, hawa watatoa watu 2000. Watu 20 waachiliwa na Gaza, hawa wanaachilia watu 2000. 2000 katika hao 250 ni watu wamepigwa death sentence, yani watafungwa milele. 1700 ni watu wamefungwa wote hawa baada ya 7th October 2023. Ukiangalia ndio utaona wa antumul a'launa in kuntum wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allahumma ansur ikhwana fi Palestine, Allahumma ansur ikhwana fi Gaza, Allahumma alayka bil yahudi adh-dhalimin, Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.